Vipi? Simama. Aya. Mbona nini? Wewe.
Unajua nini? Nataka tufikirie kitu kimoja. Tuangalie kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 8. Sura ya ngapi sijui? Sura ya 5 mstari wa 8. Anasema ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7. Akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nilidhani bila shaka
atatoka
kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenyewe, mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Na akageuka akaondoka kwa hasira. Sasa kwa hiyo inaonekana Naamani alikuwa mgonjwa. Alikuwa na tatizo, si ndio? Ili somo mbona gumu sana. Wewe unalielewa kweli?
Kuna ugumu ndani yake.
Adaba mimi kile nikitafakari hata sielewi. Sasa huyu Naamani alikuwa na ugonjwa gani? Hebu ngoja tuone huko.
Karibu mpendwa.
Asante.
Karibu. Kijana, wewe basi nipatie kiti huyu. Basi viti vyenyewe hatuna, kaa kwenye kindoo. Usiwe na wasiwasi, usiwaze.
Asante.
Basi bwana, ngoja kwanza mimi niangalie pale nani cha kukalia pale ili tuone tunafanyaje. Karibu sana, jisikia ukwa huyu.
Asante.
Karibu sana. Stopisha. Mpendwa, karibu.
Asante.
Habari tu za huko nyumbani.
Huku ni nzuri.
Wazima wote.
Huku wazima ndio.
Na mume wako anasemaje?
Ah, mume wangu hata simuoni kwa kweli.
Haumuoni?
Sijajua kaelekea wapi.
Yaani wewe unataka kutuchekesha. Haumuoni kivipi? Yaani kivipi yani? Yaani hebu tuelekeze vizuri.
Yaani tuseme katoka jana asubuhi.
Sasa yeye naye mbona anazingua?
Mpaka sasa hivi hajarudi.
Katoka jana asubuhi. Si labda kaenda tu labda kwenye kutafuta tafuta au?
Sasa kutafuta kivipi hajarudi mpaka sasa hivi.
Hebu tuelekeze vizuri. Yaani alitoka asubuhi yani kivipi yani? Kwenye mazingira yapi yani?
Yaani tuseme alitoka alienda kazini. Alipotoka kwenda kazini ndo alipotoka toka jana asubuhi. Mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani.
Mchungaji, kama unavyojua mazingira yetu.
Ndio.
Yaani bado hatujapiga hatua. Lakini tunashukuru Mungu kama unavyoona pale tumeshapata sehemu za kukaa na imani mambo mengine yataendelea tu.
Haina shida. Ndio.
Hamna kitakachoharibika. Karibu kwenye wewe kaa tu kwenye hili benchi hata usiwaze.
Amina, tumuombe Mungu, tuombe Mungu. Haina shida, haina shida.
Kaa.
Tuwe na amani jamani, tuwe na amani. Habari za hapa?
Tunamshukuru Mungu bwana, hapa ni salama japokuwa sio kivile.
Ndio. Sio kivile kwa nini? Kuna tatizo?
Ya kwanza mimi nikupongeze ujio wako mchungaji. Yaani hapa penyewe tulikuwa tunataka tukupigie simu.
Ndio.
Tulikuwa tupo hapa na mwenzangu hapa tunajaribu kutafakari ile somo la Jumapili. Sasa akatokea binti yetu.
Ndio.
Huyu hapa.
Ah, huyu ndugu yetu.
Ehe, huyu ndugu yetu huyu.
Sawa sawa.
Akashatokea kaja katukuta hapa. Lakini nafikiri sio msemaji sana. Kwa sababu madam yupo ajaribu kueleza ile mwenyewe hali halisi jinsi ilivyokuwa.
Ndio, ndio. Basi haina shida, tumsikilize.
Asante.
Sawa tu.
Niseme kwamba mama yangu atakuwa ameenda wapi?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena.
Kushtuka ile saa 8 mwenzangu usinipite.
Oya, mbebe huyo nenda. Oi. Ndio mnaenda huko na vizuri. Funga hapa, funga hapa na hiyo mikono asikise. Funge. Nataka pigo za ajabu hapa. Alia nini? Tia mabuti hapa. Poa, angalia. Ndio kaleta uzoea. Funga kabisa. Eh. Tulia. Sio vitu wewe. Unasikia? Twende tu. Twende hapo tuangalie mambo yanaendaje. Na huyo hapa hawezi chomoka hapa. Unajua uhakika.